Tabora, karibu Toronto.
Mamlaka za miji na wilaya. Vipindi vya mvua kubwa vinaweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko. Hali hii inaweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa maisha na mali. Mamlaka za miji na wilaya zinashauriwa kuboresha mifumo ya mifereji ya maji ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mafuriko, sambamba na kutoa elimu kwa jamii juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Hatua hizo ni pamoja na kuimarisha kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi ya kijiji na wilaya ili ziweze kujiandaa kukabiliana na kupunguza athari pindi zitakapotokea. Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa kushirikiana na wadau wa sekta husika tunatoa ushauri kwa sekta mbalimbali kama ifuatavyo. Sekta ya kilimo na usalama wa chakula. Vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na maharage. Hivyo wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa wakati husika, lakini pia kutumia mbinu bora na teknolojia za kuzuia maji kutuama mashambani, lakini pia kuzuia mmomonyoko na upotevu wa rutuba. Wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo pamoja na uvunaji maji ya mvua na kudhibiti visumbufu vya mimea ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Sekta ya mifugo na uvuvi. Wafugaji na wavuvi wanatarajiwa kufaidika na upatikanaji wa malisho, maji na chakula cha samaki. Hata hivyo, milipuko ya magonjwa ya mifugo kama vile ugonjwa wa homa ya bonde la ufa, midomo na kwato na kuzaliana kwa wadudu wanaosambaza magonjwa inaweza kujitokeza. Uharibifu wa mabwawa ya samaki kutokana na ongezeko la mvua unaweza pia kujitokeza. Hivyo wafugaji wanashauriwa kutumia mbinu bora za ufugaji ili kutunza malisho na kuvuna maji ya mvua kwa matumizi ya baadaye. Lakini pia wafugaji na wavuvi wanashauriwa kufuatilia taarifa zetu za hali ya hewa kupitia vyombo vya habari sambamba na ushauri kutoka kwa maafisa ugani ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza na kuongeza tija katika msimu huu wa mvua. Sekta ya utalii na wanyamapori. Hali ya malisho na maji kwa ajili ya wanyamapori katika mbuga na hifadhi zetu zinatarajiwa kuwa nzuri. Wingi wa mvua unatarajiwa katika maeneo mengi unaweza kusababisha maji kutuama na kusambaa na kupelekea wanyama kuhama. Hali hii inaweza kusababisha magonjwa ya wanyamapori kusambaa kwa wanyama wanaofugwa na binadamu kutokana na wanyamapori kuingia katika makazi ya jamii zinazozunguka hifadhi na mbuga. Pia hali hii inaweza kusababisha hatari kwa binadamu na wanyama wanaofugwa kutokana na kushambuliwa na wanyama wakali. Mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza kutokana na hali ya mvua inayotarajiwa. Sekta ya usafiri na usafirishaji. Kutokana na utabiri uliotolewa, miundombinu ya usafiri na usafirishaji inaweza kuathirika kutokana na mvua za juu ya wastani hadi wastani zinazotarajiwa. Matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi kavu, kuchelewa au kusitishwa kwa safari za ndege na reli na mawasiliano hafifu angani na majini. Hivyo wadau wa sekta hii wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya usafiri na usafirishaji ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.